Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba walimu wakuu wa shule za upili wamependekeza kurekebishwa kwa sheria ya watoto ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaohusika na uharibifu wa mali ya shule wanachukuliwa hatua zifaazo za kisheria.
Na mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha walimu wakuu wa shule za upili Alfred Indimuli alisema sheria ya watoto inawezesha wanafunzi watukutu kukwepa mkono wa sheria, huku pia akiwapongeza wadau kwa juhudi zao za kufanikisha mtaala mpya wa elimu ya CBC.
Ghasia za wanafunzi nchini zilifikia kilele mwaka jana huku takriban shule 75 zikichomwa na wanafunzi. Licha ya takriban wanafunzi 300 kutiwa mbaroni, mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha walimu wakuu wa shule za upili Alfred Indimuli amesema sheria ya watoto haitoi fursa ya wanafunzi hao kuchukuliwa hatua madhubuti za kisheria.
If you look at the Children's Act, they have a responsibility towards their parents and a responsibility towards their nation. But there's no responsibility towards educational institutions. So they can break up things, they can burn their schools, and they walk scot-free because nothing ties them on, they have no responsibility on whatever they do.
Walimu sasa wanataka sheria hiyo kurekebishwa.
And therefore, Parliament must also come up. Ministry of Education must come up with rules and regulations to manage the Children's Act in education institutions. It's not there. That is why you will find the students will walk scot-free whenever they make mistakes in schools, because there is no regulations.
Indimuli alikuwa akiongea wakati wa mkutano wa 45 wa chama cha walimu hao wakuu wa sekondari cha Kesha katika ukumbi wa Sheikh Khalifa bin Zayed huko Mombasa. Chini ya maudhui Re-examining Our Future Together, walimu hao walisema kuwa hatua hiyo itaendelea sambamba na utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu.
We are aware already Teacher Service Commission has identified teachers to be trained beginning next month, a number from each school. But what else is this that the teachers need to prepare? We will be trying to get these responses from the Teacher Service Commission.
Indimuli aliongeza kuwa kongamano hilo la wiki moja litatafuta suluhu za changamoto za ufadhili na zile za kukabiliana na changamoto zinazokumba shule.
We are trying to look at is capitation enough to manage the challenges that the schools have? Can we bring in other critical stakeholders to support in the funding of education, improvement of infrastructure, and the rest? Here we are talking of key stakeholders as the parents. What role are they expected to play? This is what we will be trying to discuss.
Kongamano hilo linajumuisha takriban walimu 9,000 wakiwemo wageni wa kimataifa. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni